Kabidhi Wasii Mkuu na Afisa Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA Bwana Frank Kanyusi hii leo jijini Dodoma amefungua kikao kazi cha kuandaa sera ya uwajibikaji kwa jamii. Bwana Kanyusi kupitia hotuba yake amesema kuwa hapo awali RITA imekuwa ikisaidia watu wa makundi mbalimbali, hivyo basi kukamilika kwa sera hiyo itasaidia kuyafikia makundi yote kwa wakati na ufanisi zaidi.
Majukumu yetu sisi RITA yanagusa jamii moja kwa moja, lakini vile vile na sisi kama RITA tunakuwa tuna wajibu wa kuisaidia jamii ile ambayo tunaihudumia, na tumekuwa tukifanya hivyo. Kama mnakumbuka, hivi karibuni tulikuwa tumekaa na wale watoto hapa Dodoma, lakini tulikuwa tumepanga tena tukutane nao, ilikuwa ni mwezi huu, lakini ratiba kidogo tumeibadilisha. Lakini hayo yote tumekuwa tukiyafanya, tumekuwa hatuna mwongozo rasmi kwa ajili ya kutekeleza jambo hili la kusaidia jamii, au wanasema to give back to the society. Kwa hiyo kama taasisi tulikaa tukakubaliana kwamba tuwe na kikao hiki kwa ajili ya kutengeneza mwongozo au sera ambayo itatuongoza sisi ni namna gani na sisi tuisaidie jamii. Na hii itatupunguzia maswali hata kwenye ukaguzi, kwa sababu kwenye huu mwongozo ina maana ndio utaweka utaratibu wote kwamba tutakuwa tunafanyaje, tutakuwa tunaisaidiaje jamii yetu. Je, hata kwa TIARA unaweza kukuta hata maswala tunayopeleka hela kwa TIARA inawezekana na yenyewe anaingia humo humo. Kwa hiyo kwenye huu mwongozo ndio tutapata uhalali na namna gani nzuri tutakao tuitumia ili kuisaidia jamii ambayo imetuzunguka. Kwa ndugu zangu, ina maana tuko hapa leo sisi pamoja na mwezeshaji wetu kuandaa huo mwongozo. Kwa hiyo nitawaomba kila mmoja ashiriki kikamilifu ili tutakapotoka hapa tuwe na mwongozo ambao kuanzia mwaka wa fedha 2025/26 tutaanza kutumia, ina maana tutaingia kwenye bajeti yetu ya fedha.